Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Kisii wamelalamikia miundo misingi duni, haswa ukosefu wa barabara, madaraja na umeme. Kwingineko, watafiti wa chuo kikuu cha Embu wasisitiza ushirikiano kati ya wazazi na walimu kwa mafanikio ya kuboresha mtaala wa elimu wa CBC unaotegemea ujuzi na weledi wa wanafunzi katika nyanja mbalimbali.
Wakazi katika kaunti ndogo ya Marani, kaunti ya Kisii, wamelalamikia miundo misingi duni ikiwemo ukosefu wa barabara, madaraja na umeme. Ukosefu wa miundombinu hii kumechangia changamoto kama vile mawasiliano duni na ugumu wa kusafirisha kahawa na chai kwenye viwanda, hususan wakati wa msimu wa mvua.
Hii barabara haki tunasumbuka. Wapi MCA Ombachi gaki? Watu wa kijiji mnasikia? Ombachi waje atusaidie. Ui! Hii daraja haki tunateseka hata kupita, hata watoto wanaanguka ndani ya maji gaki. Nani atatusaidia?
Kwingineko, watafiti wa chuo kikuu cha Embu wamesema kwamba ukosefu wa ushirikiano kati ya wazazi na walimu unazuia ufanisi na maendeleo ya mtaala wa elimu wa CBC unaotegemea ujuzi na weledi wa wanafunzi katika nyanja mbalimbali. Aidha, wametilia mkazo umuhimu wa wazazi na walimu kushirikiana ili kuboresha matokeo ya wanafunzi.
What parents need when they're enrolling their children in PP1 is structured empowerment program. Structured, not one day, not information sharing, not a meeting. They require to be supported.
Katika kaunti ya Malindi, Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia na Uchumi Dijitali imeanzisha mpango wa kuboresha mitandao ya kebol za neti wakishirikiana na shirika la usambazaji umeme nchini. Waziri Eliud Owalo amesema hatua hii itachangia kuimarisha mawasiliano na biashara mitandaoni kwa wafanyabiashara.
Kwa hivyo kama serikali kuu tuko na mpango ya kuungana na hawa wabunge kutoka kila pembe ya nchi yetu ili tuweke digital hub katika kila ward mahali iko MCA.
Hatimaye, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kiambu wameonyesha kutoridhishwa na viongozi wao waliopiga kura kuunga mkono mswada wa fedha 2024 Alhamisi, wakisema viongozi wao wamewasaliti. Wakazi hao sasa wametaka wawakilishi wao kuweka kila kipengee cha mswada huo bayana unapotarajiwa kujadili tena kwa awamu ya tatu Jumanne wiki ijayo.
Pande yangu ningeomba kama ni ile serikali kuu waweze kuketi chini na hawa waandamanaji ili zile vipengee zinapoleta shida waweze kuongea na hawa watu na waweze kufanya tuwe na ile tunaita win-win solution ili nchi yetu iweze kuendelea mbele.
Joylin Akware, Runinga ya KU.